Mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni ajitoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Mkuu wa majeshi CDF wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, amesema amesitisha mpango wake wa kugombea urais nchini humo katika uchaguzi ujao wa mwaka 2026 na badala yake ametangaza kumuunga mkono baba yake mzazi rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuwa ndiye anastahili kuendelea kuwa rais wa nchi hiyo kwa muhula wa 7 mfululizo. Muhoozi Kainerugaba ameendelea kusema kuwa natangaza kuwa sitagombea urais wa mwaka 2026. Mungu ameniambia niweke nguvu kwenye jeshi lake kwanza. Namuunga mkono rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwenye uchaguzi ujao. Kwangu hakuna kitu kitakatifu zaidi duniani kushinda jeshi la nchi ya Uganda. Siwezi kufikiria heshima nyingine zaidi ya heshima ya kuwa ndani ya jeshi la Uganda. Mungu libariki jeshi letu na litakase jeshi letu milele. Katika hatua nyingine, Muhoozi Kainerugaba amesema hakuna raia wa kawaida ataiongoza nchi ya Uganda baada ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kumaliza muda wake. Vyombo vya usalama havitakubali hilo. Rais ajaye wa Uganda lazima atakuwa ni mwanajeshi au atakuwa ni polisi. Itakumbukwa Machi 16 mwaka 2023, Muhoozi Kainerugaba alitangaza nia ya kutaka kumrithi baba yake kiti cha urais wa Uganda, ambapo alisema atagombea urais wa mwaka 2026, huku akisema inatosha sasa kuendelea kuongozwa na wazee. Lakini siku chache baadaye baba yake mzazi rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni akamjibu akisema wananchi wa nchi ya Uganda wataamua kama mtoto wake Muhoozi Kainerugaba anafaa kuwa rais wa nchi hiyo muda utakapofika. Kwa sasa Yoweri Kaguta Museveni anaiongoza nchi ya Uganda kwa muhula wa 6 mfululizo. Hii ni baada ya kushinda uchaguzi wa Januari 14 mwaka 2021 kwa kuwashinda wagombea wengine 10 katika nafasi ya urais, akiwemo Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kwa ushindi wa asilimia 58, na endapo atagombea tena mwaka 2026 atakuwa ni muhula wake wa 7 mfululizo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye mkuu wa majeshi CDF wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, amesema amesitisha mpango wake wa kugombea urais nchini humo katika uchaguzi ujao wa mwaka 2026 na badala yake ametangaza kumuunga mkono baba yake mzazi rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuwa ndiye anastahili kuendelea kuwa rais wa nchi hiyo kwa muhula wa 7 mfululizo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akutana na IGP na makamishna Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura pamoja na makamishna wa jeshi hilo, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura pamoja na makamishna wa jeshi hilo, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. ACT Wazalendo wawaomba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wasitishe maandamano. Chama cha ACT Wazalendo kimewaomba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiahirishe maandamano yao ya Septemba 23 mwaka 2024, na pia wameiomba serikali na polisi kuchukua hatua za kupunguza joto na kutuliza hali ili kujenga mazingira ya mazungumzo ya dhati yanayolenga kutatua na kupata ufumbuzi sahihi wa mambo yote yanayolalamikiwa na pande zote mbili. Taarifa iliyotolewa leo Septemba 22 mwaka 2024 na kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Manka JSM amesema kwamba Tanzania inayo hazina ya watu wenye busara na hekima wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa dini ambao wakifanya kazi pamoja wanaweza kututoa kwenye hili lililopo sasa na tukatoka tukiwa imara zaidi kama taifa, na atakuwa mfano kwa wengine kama ilivyo historia yetu. Mimi binafsi na mwenyekiti wa chama taifa Othman Masoud Othman tunafanya mazungumzo na pande zote mbili katika jitihada za kupata mwafaka wa hali iliyo Tunaomba Watanzania wote tuungane katika hili, kwamba tutatoa wito kwa pande zote kutuliza vichwa na kutoa nafasi za hekima na busara za uongozi ili zitumike kupata ufumbuzi wa suluhisho mwafaka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimeomba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiahirishe maandamano yao ya Septemba 23 mwaka 2024, na pia wameiomba serikali na polisi kuchukua hatua za kupunguza joto na kutuliza hali ili kujenga mazingira ya mazungumzo ya dhati yanayolenga kupata ufumbuzi sahihi wa mambo yote yanayolalamikiwa na pande zote mbili. Amos Makalla atoa kauli. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama cha matukio. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wana mkakati wa kuchafua na kuhatarisha amani ya nchi yetu. Amos Makalla ameendelea kusema kuwa kuna mikakati ya muda mrefu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawapendezwi na amani na maendeleo tuliyonayo hapa nchini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walianza kwa kusema hatujafanya vikao muda mrefu, chama chetu kimeenda chini sana. Kwa hiyo mkakati wa kwanza tujaribu wananchi kwa kufanya maandamano. Wakaitisha maandamano nchi nzima, hoja zao zikiwa ni katiba mpya na hali mbaya ya maisha, lakini maandamano hayakufanikiwa, wakaishia kulaumiana. Chama kimeendelea kuwa chini. Amos Makalla ameendelea kusema kuwa mimi ninao ushahidi wa kutosha wa mjadala wa namna gani waipandisha Chadema kuwa juu ni kwa kufanya matukio. Ndiyo maana sasa hivi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama cha matukio. Rushwa, ubaguzi upo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata maandamano ya Septemba 23 ni mwendelezo wa kuchafua amani. Ni maneno ya katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Makalla. Amesema wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wana mkakati wa kuchafua na kuhatarisha amani ya nchi yetu. Kuna mikakati ya muda mrefu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hawapendezwi na amani na maendeleo tulionayo hapa nchini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walianza kwa kusema hatujafanya vikao muda mrefu, chama chetu kimeenda chini sana. Kwa hiyo mkakati wa kwanza tujaribu wananchi kwa kufanya maandamano. Wakaitisha maandamano nchi nzima, hoja zao zikiwa ni katiba mpya na hali mbaya ya maisha, lakini maandamano hayakufanikiwa, wakaishia kulaumiana, chama kimeendelea kuwa chini. Jeshi la polisi latoa kauli, tunamtafuta mtoto aliyepotea Monduli. Jeshi la polisi mkoani Arusha limesema jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama linaendelea na uchunguzi, ikiwa ni pamoja na kumtafuta mtoto aitwaye Fredi Kamundale aliyepotea akiwa maeneo Los Mingoli, kata Lepluko, wilayani Monduli mkoani Arusha. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi inasema kuwa mtoto huyo alipotea baada ya ndugu zake wawili aliokuwa nao, mmoja wa miaka 6 na mwingine wa miaka 4, kumwacha katika bwawa lililopo katika mapitio ya wanyama Ushuroba katika eneo la Los Mingoli. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi jijini Arusha limeendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi kuendelea kuweka uangalizi wa watoto wadogo, lakini pia kutoa ruhusu kwenda kucheza au kufanya shughuli mbalimbali katika maeneo hatarishi bila kuwa na uangalizi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Arusha limesema jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama linaendelea na uchunguzi, ikiwa ni pamoja na kumtafuta mtoto aitwaye Fredi Kamundale aliyepotea akiwa maeneo Los Mingoli, kata ya Lepluko, wilaya ya Monduli mkoani Arusha.